Kila kitu kinakwenda sawa sawa, lakini bado watu mbalimbali
Na wachezaji dribblers wale wanaoweza kudribble kulazimisha kuingia kwenye 18 yard, kwa sababu walichokuwa wanafanya MC Alger ni kuzuia zile gaps katika nafasi ya mwisho, walikuwa wanazuia gaps, hakuna penetration pass ambazo ndio huwa siku zote wamekuwa Yanga wakitumia kuweza kupata nafasi za kufunga. Sasa nafasi hizo za penetration hazikupatikana na Yanga walistick na mfumo huo huo, kitu ambacho kikapelekea kutokuweza kutimiza malengo hayo. Kwa hiyo kikubwa ni kutokuwa na plan B ya aina ya kucheza, ndio kitu ambacho walichofanya wasipate matokeo chanya.
Ni aina ya wachezaji ama ni mwalimu hapa sasa wa kumpa lawama?
Aina ya wachezaji waliopo hapo, ndipo utaona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na dribblers, wale wachezaji wenye uwezo wa kukimbia na mpira na kudribble, ambao hao huwaga ni risk takers, tunaita risk takers, yani ana take risk kwamba yuko one against one hata one against two, lakini kutokana na uwezo wake wa kudribble huwa wanaweza kusababisha makosa, wanaweza kusababisha kufanyiwa foul. Sasa aina hiyo ya wachezaji kutokuwepo pale mbele ni moja ya changamoto inayopelekea Yanga kucheza mpira wa aina moja tu, kwa maana ya kupiga pasi ili kutengeneza nafasi.
Walikuwa down sana Young Africans toka mechi imeanza walikuwa huko chini, kama wao ndio walikuwa wanahitaji sare. Unadhani kuna shida pengine kwenye
Ni kweli kuna changamoto pia kwa psychologically, kweli ni kweli, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaonekana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.